Nikukaribishe sana sana ndani ya mapungufu ya maisha yangu. Katika sehemu zilizopita, nikukaribishe sana sana sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri ya mapungufu ya maisha yangu. Katika sehemu zilizopita tumeishia wakati Rose akiwa amefika mwaka wa mwisho kabisa wa kuweza kuhitimu masomo yake ya kukamilisha degree, na hata ilifikia katika wakati ambao inatakiwa kuweza kufanya research au kufanya utafiti ili kuweza kukamilisha masomo ya shahada hiyo, yani degree aliyokuwa anaichukulia. Lakini katika kuweza kupanga majina ya watu ambao wanatakiwa kwenda pamoja, kwa sababu inatakiwa kufanyia utafiti na watu wawili wawili, ilifikia katika hatua ya kupangwa majina, na hata alipokwenda kuangalia jina alilopangwa naye mtu mwingine ambaye Rose kapangwa na huyo mtu aliweza kushtuka sana na hata kukasirika na akijikuta akitoa machozi. Ni mtu gani aliyepangwa naye mpaka afikie kulia? Hii ni sehemu ya 16, tutakuwa tumepata majibu ya maswali hayo ambayo tulibaki nayo katika sehemu zilizopita. Nikukumbushe tu, simulizi hii imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment chini ya utunzi mahiri wa Bwana Hans Maslin, na unaweza kuipata simulizi hii ndani ya Simulizi Mix app ambayo inapatikana Play Store. Download, install, jisajili, utaweza kukutana na simulizi hii, lakini pia nyingine nyingi sana zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Tunaendelea. Ni hapo ndipo alipojishtukia akitokwa na machozi Rose baada ya kumuona mtu aliyepangiwa naye. Alitoka kwenye ubao ule wa matangazo huku akiwa mwenye hasira pima. Hakutaka kuzoeana hata kidogo na Mudi. Alijua kuzoeana na Mudi kungeweza kuwa ni nafasi ya kurudisha mahusiano yake na kijana yule asiye mwaminifu. Hivyo kuliona jina lake limepangwa na jina la Mudi lilikuwa ni swala baya sana katika moyo wake. Alichukia mno. Alitembea hatua za haraka haraka kuelekea kwenye jengo la darasa lao. Aliingia kwa jazba darasani humo ambapo kulikuwa na watu wachache wakijisomea. Akaangaza macho yake kumtafuta kiongozi wa darasani. Akamuona. Akamwelekea na hatua chache baadaye akawa amemfikia. Dick, Dick, naomba tuongee. Alizungumza Rose akiwa amesimama mbele ya kiongozi wake. Oh, Rose, sawa. Si hata hapa. Dick ambaye ndio kiongozi wa darasa la Rose alizungumza akimtazama Rose aliye mbele yake. Sawa, panatosha tu. Rose alizungumza huku akiketi kwenye kiti karibu na Dick. Akaanzisha mazungumzo. Dick, naomba unisaidie swala moja. Swala lipi? Nahitaji nibadilishiwe mtu niliyepangiwa naye kufanya research. Umepangwa na nani? Na Mudi. Dick alicheka, alijua kuwa Rose anamkwepa Mudi kwa sababu tabia yake ya utoro, hivyo kama angelikubali kufanya naye kazi basi angefanya peke yake, lakini kumbe halikuwa hilo. Kulikuwa na swala ambalo kubwa hata kuliko utoro wake. Kulikuwa na swala ambalo ni kubwa hata kuliko utoro wake. Mapenzi. Kwa nini sasa ubadilishiwe? Kwanza title yako wewe ilikuwaje? Utafiti ni kuhusu zao la korosho katika kukua kwa uchumi. Cha msingi vumilia tu, si ni siku kadhaa tu, wewe buruzana naye tu hivyo hivyo, cha msingi mmalize muondoke na gamba lenu. Alizungumza Dick huku akicheka cheka. Hamna bwana, nisaidie Dick, kaniombe nibadilishiwe. Sio rahisi. Jaribu bwana, wewe si ndio siara, nisaidie mwenzio, aliongea Rose kwa kubembeleza. Sawa, ngoja nijaribu, nitakupa majibu baadaye. Sawa, nitashukuru sana. Poa, usijali. Rose baada ya kuhakikisha shida yake ameifikisha mahala ambapo anaweza pata msaada, akaamua kuaga na kuondoka. Maskini Rose hakujua kuwa Dick alijua mchezo wote uliochezwa na Mudi, kwani yeye ndiye aliyesababisha vichwa vya utafiti wao kufanana. Ilikuwa ni siku moja nyuma, siku walioambiwa wakusanye majina ya vichwa vya utafiti kwa ajili ya kozi za utafiti, ndipo Mudi alipomfuata Dick na kumuuliza kuhusu binti huyo alitumia kichwa kipi katika utafiti. Alipotajiwa, Mudi naye akaamua kuandika kichwa hicho hicho, na hivyo ndivyo ilivyokuwa hadi wawili hao kupangwa pamoja. Rose alikaa kutegemea ombi lake litapokelewa, lakini haikuwa rahisi. Lile likapitishwa na kuamuliwa wachague sehemu ya kwenda kufanyia utafiti huo, na haikuwa sehemu nyingine isipokuwa mkoani Mtwara. Rose alichukia mno, lakini hakuwa na namna nyingine yote ile zaidi ya kukubaliana na hayo yote, japokuwa moyo wake ulimuuma sana kupangiwa na mtu asiyemhitaji kushirikiana naye. Safari ya kwenda mkoani Mtwara kwa ajili ya kufanya utafiti waliokusudia ikaanza. Rose akiwa na Mudi wakaianza safari hiyo. Ilikuwa ni safari ngumu kuwahi kutokea katika maisha ya wote wawili, kwani ilikuwa ni safari ambayo wasafiri wake hawakuwa wakiongeleshana zaidi ya kufanya vitu kwa vitendo ama ishara pekee. Mudi alipohitaji msaada wa kuuliza kitu chochote kutoka kwa Rose, alitumia sauti kuuliza, lakini alipokea jibu kwa vitendo ama ishara pekee pasipo sauti. Safari iliendelea hadi walipofanikiwa kuwasili Mtwara mjini. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, hivyo waliamua wakatafute nyumba ya kulala wageni, walale hapo hadi kutakapokucha ndipo waanze safari. Tumia vyumba tofauti ndani ya nyumba hiyo ya kulala wageni. Utafiti wao ulianza ndani humo kwa kuuliza wahudumu wa nyumba hiyo kuhusiana na sehemu gani wanaweza kupata taarifa za korosho. Wakaelekezwa kijiji kimoja kilichopo wilayani Mtwara vijijini.
Kiromba. Asubuhi mapema kulivyokucha, walianza safari yao huku bado mgomo wa Rose kutomuongelesha wala kumjibu chochote Mudi ukiendelea. Kwa kuwa utafiti wao ulihusisha zao la korosho, hivyo hawakuwa na namna nyingine zaidi ya kuianza safari kuelekea Mtwara vijijini, na safari yao ilikoma moja kwa moja katika kijiji cha Kiromba walipoelekezwa, ndipo yawezekana utafiti wao ukakamilika. Walionana na uongozi wa kijiji baada ya kuelekeza lengo lao kwa kuonesha uthibitisho wa barua, wakapokelewa. Okay, karibuni sana. Hapa mmefika. Ondoeni shaka, mtafanya yote hayo bila gharama zozote. Aliongea kiongozi wa kijiji ofisini kwake alipokuwa akizungumza na Rose pamoja na Mudi wenye bashasha tele. Tunashukuru mzee. Mmetokea Dar es Salaam eh? Ndiyo mzee. Mudi akajibu akiendelea kumtazama kiongozi yule. Mbona mmepita mikoa mingi hapo katikati? Maana tukianzia Pwani, Lindi, kote huko analima korosho. Ah, tumependelea tufanye huku mzee. Mudi akaendelea kujibu huku Rose akiwa ametulia pembeni yake. Na utafiti wenu utakuwa ni wa siku ngapi? Kiongozi aliwatupia swali ambalo kwa haraka Rose alikimbilia kulijibu. Ni leo tu. Tukimaliza tunaondoka. Sio kweli, inabidi ichukue hata siku nzima hivi. Leo inabidi mlale hapa. Alizungumza kiongozi huku akifyonza wino kwenye muhuri na kugonga kwenye karatasi ya kibali cha Rose na Mudi. Tutaishije huku? Kwani kuna nyumba za wageni? Rose aliuliza swali lilomfanya kiongozi acheke. Akaongea mara baada ya kumaliza kicheko chake hicho. Hapana, hamjaja porini, mmekuja kijiji ambacho kina watu. Ondoeni shaka, nitawakabidhi malazi hapa hadi pale mtakapokuwa mmemaliza shughuli yenu. Mudi alifurahi baada ya kauli hiyo ya kiongozi, na wazi wazi alionyesha furaha yake, kitendo ambacho kilimkera sana Rose, akampiga jicho la ubaya. Ngoja nimuite mtu ambaye ataongoza pa kufikia, na chochote kuhusu utafiti wenu mtamuuliza yeye. Alizungumza kiongozi huyo huku akishika simu yake iliyofungwa na mpira, akatafuta namba kadhaa kisha akapiga ile aliyokusudia. Akaweka simu sikioni kuisikiliza. Baada ya kuzungumza na mtu huyo anamuhitaji, akakata simu. Muda mfupi baadaye alifika kijana ambaye alifanana umri na Mudi. Baada ya salamu na mazungumzo ya hapa na pale, alikabidhiwa Mudi na Rose kuwapeleka kwenye nyumba ya kupumzika sambamba na kuwaonesha mashamba ya korosho tayari kwa kuanza utafiti wao. Walianza safari huku kijana yule akibeba begi dogo la mgongoni la Mudi sambamba na kubeba mkoba wa Rose wa nguo za kubadilisha ndani yake. Hivi korosho za aina gani ambazo ni bora zaidi kwa biashara? Baada ya ukimya muda mrefu njiani, Mudi aliondoa ukimya huo kwa kuuliza swali ya kuanzia kwenye utafiti wake. Kwa kuuliza maswali ya kuanzia kwenye utafiti wake. Mudi na kijana huyo walikuwa wakitembea kwa hatua chache mbele huku nyuma wakifuatiwa na Rose. Kabla hajajibu swali hilo, Rose akazungumza kukatisha mazungumzo yao. Samahani kaka, nisubiri naingia kujisaidia mara moja. Rose alizungumza huku bado akionyesha hataki kabisa kumshirikisha Mudi kwa lolote. Na ndio maana hata aliamua kumuita kijana yule aliwasindikiza licha ya uwepo wa Mudi. Wakasimama kumsubiri. Rose akachepuka kwenye njia hiyo waliopo na kuingia mashambani kwenye vichaka ili asionekane. Muda mfupi baadaye, Mudi akiwa anaendeleza stori na kijana yule, ndipo alisikia kelele kutoka kwa Rose ambaye alikuwa akitoka kichakani huku akiendeleza kelele hizo. Wote wakamwangalia kwa hofu. Rose mbio zake zikakoma katika mwili wa Mudi baada ya kumkimbilia na kumkumbatia. Huu ndo mwisho wa sehemu ya 17. Patamwe, usikose kuungana nami katika sehemu ya 18 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu uweze kujua nini hatima ya wawili hawa. Je, huu mkate utakuwa mgumu mbele ya chai ambao umekuwa ni mgumu kweli kweli kwa muda wa miaka sijui mitatu sijui minne, lakini naona bado unaendelea kuwa mgumu. Naona sasa hapa umemwagiwa chai ya moto. Je, mkate utaendelea kuwa mgumu? Mimi na wewe katika sehemu ya 17. Kama huja download application, mimi na wewe katika sehemu ya 18. Kama huja download application ya Simulizi Mix, fanya hivyo sasa hivi na utaweza kupata mwendelezo wa simulizi hii ndani ya application hiyo ya Simulizi Mix. Inapatikana Play Store, search Simulizi Mix, utaweza kuipata application yetu nzuri kabisa na ya kisasa ambapo unaweza ukasikiliza simulizi moja kwa moja ndani ya application, lakini pia unaweza ukadownload na ukaendelea kuenjoy na simulizi hii kwa kushare pia na ndugu jamaa na marafiki moja kwa moja kutoka ndani ya application ya Simulizi Mix. Asante, mimi nawe tena katika sehemu ya 18 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu.